Naitwa Salome Magesa Mpina, mwalimu mkuu msaidizi shule ya msingi Itumbiko. Nachukua nafasi hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa watu wa TEA kwa namna ambavyo wanaendelea kutusaidia na kutuwezesha kuimarisha na kuboresha miundombinu shule ya msingi Itumbiko. Kwa fursa hii napenda kushukuru kwa sababu tulipata fedha iliyotuwezesha kujenga vyumba viwili vya madarasa, ofisi moja, lakini pia katika pesa hiyo tukapata madawati 30 kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum. Lakini tulipata vyumba vya vyoo matundu 10 ambayo yanasaidia huduma mbalimbali kwa watoto wetu wenye mahitaji maalum, kwa sababu vyoo vile ni vyoo ambavyo vinaendana na hali yao ya kimaumbile. Hivyo basi tunatoa shukrani zetu za dhati, lakini pongezi hizi zifike kwa Mama Samia kwa namna na jinsi ambavyo anaendeleza kazi yake kwa juhudi kubwa na kuthamini Watanzania kwa kuboresha na kutoa misaada mbalimbali kwa ajili ya kuboresha miundombinu katika shule. Na miongoni mwa shule ambazo zimenufaika, shule ya msingi Itumbiko. Asante.
Kwa majina naitwa Agustino Leonard Linze, ni diwani kata ya Kakonko. Nipende kuwashukuru sana mamlaka ya elimu TEA kwa kazi kubwa ambayo wameifanya na kwa ufadhili ambao wameutoa kutujengea madarasa mawili na matundu ya vyoo 10 kwa thamani ya milioni 68 na ikiwa ni pamoja na madawati katika vyumba vyetu hivyo viwili. Niwashukuru sana, lakini nichukue nafasi kupongeza wewe binafsi, mratibu wa miradi ya mamlaka ya elimu Tanzania TEA, kwa kukubali kuja kutukabidhi miradi hii ya vyumba hivi viwili ili iweze kutumika. Tunakushukuru sana na tukuombe utufikishie salamu hizi kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan, kwamba wana Kakonko wanakupenda na wanakuahidi zawadi kubwa ya kura za kishindo 2025. Tuna hakika kwamba kwa asilimia 90 na utaupata ushindi huo kwa wananchi wa Kakonko na kijiji cha Itumbiko. Lakini si hivyo tu, mamlaka ya elimu TEA bado wametupa ufadhili wa vyumba viwili vingine na matundu ya vyoo 6 ambayo ujenzi bado unaendelea, na muda si mrefu naamini watafanya zoezi pia lingine la kutukabidhi vyumba hivyo viwili na matundu 6 ya vyoo ambayo yamegharimu shilingi milioni 71,800,000. Ni fedha nyingi sana, kimsingi tunakushukuru sana. Lakini niseme tu kwako mratibu wa miradi Tanzania kwamba shule hii ni shule ya watu, ni shule ya kawaida, lakini ni shule ambayo inachukua wenye uhitaji maalum. Tulipata fedha milioni 80 kwa ajili ya kujenga mabweni ya wenye uhitaji maalum. Tunalo bweni moja ambalo linachukua watoto wa kike na tunao watoto wa kike ambao wanaendelea kujifunza na wanapata elimu safi. Kama tulivyolikagua na kuliangalia, bweni lile liko vizuri na watoto sasa badala ya kuwaficha sasa wanaleta kwenye kituo hiki. Ndo katika wilaya yetu ndo kituo pekee ambacho kipo katika wilaya ya Kakonko. Kwa hiyo tunaamini wilaya na wilaya nyingine jirani wanaleta watoto wao hapa kupata elimu. Lakini kwa sababu lipo moja na la jinsia ya ke, tunahitaji sana tusaidiwe bweni lingine la watoto wa kiume ili watoto wa kiume nao wapate fursa hii. Saa hizi watoto wa kiume wanasoma day, lakini tulihitaji watoto wote wenye uhitaji maalum wawepo katika kituo hiki ili waweze kupata elimu bora. Sasa fursa hii hawaipati wananchi wa kata zingine. Tumebakia ni fursa ya wananchi wa kata ya Kakonko tu. Tunatamani sana wananchi wa kata zingine wawalete watoto wenye uhitaji maalum, wasiwafiche ndani, waje wapate elimu hii. Kwa hiyo nikuombe sana utusaidie kufikisha kilio hiki kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli bado tuna uhitaji wa bweni moja la watoto wa kiume ili na wao waweze kunufaika.
Pamoja na mazuri ambayo mmeendelea kuyafanya, tunaendelea kuwashukuru kwa sababu ni juzi tu tayari mmeleta mradi wa madarasa mawili milioni 35 katika shule ya Mbizi, kijiji ambacho kilikuwa kwa kweli kimsingi hakina shule, lakini tayari mmekubali kutoa milioni 35 kupitia UNICEF, lakini tunaamini ni kwa sababu ya msukumo wa serikali. Tunaamini majengo yale yataisha na tayari tunaamini mwakani shule ile itaanza na itatumika kwa faida ya wanakakonko. Tunakushukuru sana, lakini tuwashukuru sana viongozi. Tushukuru sana viongozi kwa kweli pia kupitia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametuletea viongozi wazuri. Tunaye mkuu wa wilaya mzuri, tunaye mkurugenzi mzuri ambaye anasimamia miradi hii. Tuna kimsingi katika mkoa wetu wa Kigoma miradi ya wilaya hii inaongoza. Tunaongoza katika mkoa wa Kigoma. Miradi yetu ni miradi ambayo kimsingi ni ya kwanza kwa umaridadi. Tunasimamia vizuri na tunaamini hata miradi hii inayoendelea tutasimamia vizuri na tutakuwa tayari kuitunza ili iweze kuendelea na tuweze kunufaika nazo. Tunashukuru sana, asante sana. Mama Samia, mitano tena. Mama Samia,
Naitwa Sheria Mtukura, mwenyekiti wa kijiji cha Itumbiko. Naishukuru serikali ya Tanzania kupitia Rais Samia Suluhu kwa kutujengea mradi wa mabweni ya bweni pamoja na madarasa mawili ya watoto wenye uhitaji maalum. Naishukuru serikali sana kwa hilo. Kabla haijajenga mradi huu, watoto hao walikuwa watambuliki, walikuwa wasomi popote pale, walikuwa wanabaki nyumbani na jamii iliwachukulia kama vile watoto ambao hawana umuhimu wote ule, lakini serikali ya awamu hii imeliona hilo. Jambo la mwisho niwe na ombi la kuomba serikali tujengee bweni la watoto wa kiume, maana hapa tuna bweni la watoto wa kike, tuna changamoto ya bweni la kiume ambalo likipatikana wale watoto wa kiume nao watakuwa wanaweza kusoma na kulala kwenye maeneo ya bweni. Na tunawashauri wazazi wote ambao wana watoto wa namna hii wahamasishe na wenzao kuleta shuleni, kwa sababu wale watoto ambao wanasoma mpaka sasa hivi tayari wanauelewa, wanaweza wakasoma, wanaweza wakahesabu, tofauti na wale ambao walikuwa wasomi shule mahali hapa.
Kwa majina naitwa Mwalimu Jacob Bada, ni afisa elimu maalum, lakini kwa muktadha huu nipo hapa kwa ajili ya kumwakilisha mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Kakonko. Kwa kweli tunashukuru sana kwa Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA kwa namna ambavyo wanatusaidia sana halmashauri ya wilaya yetu ya Kakonko. TEA wameshatekeleza miradi mingi sana, na kwa sababu nakumbuka wamewahi kutekeleza Kigomoka, wamewahi kutekeleza Katahokwa, wametekeleza shule ya sekondari ya wasichana Kakonko, lakini pia wamekuja wametekeleza na hapa kwenye kitengo cha watoto wenye mahitaji maalum au wanafunzi wenye mahitaji maalum Itumbiko, ambapo wametujengea mavyumba viwili vya madarasa na matundu 10 ya vyoo. Kwa kweli msaada huu ni mkubwa sana kwa sababu umechangiza kutoa nafasi kwa watoto wengi wenye mahitaji maalum kuweza kuandikishwa na kuendelea na masomo hapa shuleni, kwa sababu tayari mkurugenzi wetu mtendaji wa halmashauri ya Kakonko ameshaleta walimu wataalamu wa elimu maalum takriban 7. Kwa hiyo uwepo wa wanafunzi hawa wanapokuwa hapa wanapata kile ambacho wanastahili kupata, kwa sababu tayari wataalamu kwa maana ya walimu wa elimu maalum wapo. Kwa hiyo wanafunzi wanafundishwa kadiri wanavyopaswa kufundishwa. Kwa kuwa bado tuna changamoto nyingi, licha ya kuwa tumepata msaada huu mkubwa kutoka TEA, bado tunaendelea kuomba msaada zaidi katika kitengo hichi, kwa sababu mpaka sasa kama ambavyo ameshaongea mkurugenzi mtendaji, lakini pia na mheshimiwa diwani, na mimi pia naendelea kusisitiza kwamba hapa bado tuna changamoto kubwa sana. Tuna bweni moja kwa ajili ya wasichana, bado hatuna bweni kwa ajili ya wavulana, na hii ni changamoto ambayo kwa kweli sisi wenyewe tunapata shida, maana wazazi wa wenye watoto wavulana wanalalamika sana, inaonekana kwamba wale wavulana wametengwa. Tumeshatuma maombi katika taasisi mbalimbali na mashirika kwa ajili ya kupata msaada. Wengi wamekuwa wakituahidi kutupatia fedha kwa ajili ya ujenzi, lakini bado hajatekelezwa. Kwa sababu hiyo tunaendelea kuomba kwa wenzetu hawa Taasisi ya Elimu Tanzania Pale ambapo Mwenyezi Mungu atajalia kupata nafasi kupitia kwa kipenzi chetu Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, watusaidie tena bweni moja kwa ajili ya wavulana. Likipatikana hilo litakuwa limetatua changamoto kubwa sana kwa halmashauri yetu ya wilaya ya Kakonko. Sisi tupo tayari kupokea pesa, kuzisimamia kwa madhubuti kabisa, ili mradi ukamilike na kundi kubwa la Watanzania hawa liweze kupata huduma stahiki. Na mwisho kabisa, naomba niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uongozi wetu kwa maana ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Kakonko, afisa elimu wa wilaya pamoja na wenzetu wa TEA kwa namna ambavyo kwa pamoja wanahangaika kuhakikisha wanatatua changamoto zinazowakabili hawa watoto wenye mahitaji maalum hususan kwa halmashauri ya wilaya ya Kakonko.
Tuko kwenye ziara, mwendelezo wa ziara kwenye halmashauri ya wilaya ya Kakonko. Tumefika shule ya msingi Itumbiko ambako kuna miradi miwili, kuna mradi wa madarasa mawili na ofisi moja na mradi wa vyoo pit latrines ya matundu 10. Tumefika hapa kuzindua na kukabidhi miradi hiyo kwa ajili ya kuendelea kutumika. Mimi nitumie fursa hii moja kumshukuru sana mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Elimu Tanzania Daktari Erasmus Kipesha ambaye amenipa dhamana, ametupa dhamana ya kuzunguka kama maafisa miradi kwa nafasi yake tukimwakilisha kuzindua na kukabidhi miradi hii. Lakini pia nichukue fursa hii kumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumefika hapa tumeona namna gani uhitaji ulivyokuwa. Tumeona haya madarasa singekuwepo na vyoo visingekuwepo, maana yake uhitaji ungekuwa ni mkubwa sana. Tunatumia fursa hii kuwashukuru wote kwa nafasi zao, kwa influence na kwa upendo, kuhakikisha watoto wao wazidi kufaidika. Lakini jambo la mwisho ni waase wanafunzi, walimu na jamii inayohusika kuendelea kuitunza miradi hii kwa nguvu, kwa utashi na kwa upendo, kwa sababu si kila mara tutapata miradi Itumbiko shule ya msingi. Miradi inahitajika, uhitaji ni mkubwa. Kwa hiyo tutumie fursa hii kutunza hii tuliyoipata ili basi tufae sisi, iwafae vizazi vijavyo, mpaka pengine hapo tutakapopata fedha kwa ajili ya uhitaji wa Itumbiko shule ya msingi. Otherwise nawashukuru sana viongozi wa halmashauri, mkurugenzi wa halmashauri Bwana Ndaki na maafisa wote ambao tumeambatana nao. Nawashukuru sana na Mungu awabariki sana.